Akiongea na Azam News, Stephen Lusinde amesema jambo hilo limekuwa likiwaathiri wafanyabiashara wadogo, huku baadhi yao wakiomba serikali kushughulikia suala hilo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu.
Sisi tunachokiamini, wao wanachukua mali moja kwa moja, wanakuwa na mastoo Kariakoo, na ndio maana wanawahi kuuza asubuhi. Kwa hiyo wanauza zaidi ya bei ya jumla asubuhi, zaidi ya bei ya jumla. Ukiikuta ile bei ya saa 12 ya saa 10 alfajiri na bei ya sasa hivi kwenye maduka ya jumla, unakuta vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inatuathiri kwa sababu aliyenunua alfajiri, aliyewahi kununua alfajiri, kama kiatu amenunua 5500, manake atauza 6000. Wewe ulionunua 6500, manake utauza 7000. Kwa hiyo utajikuta tunaathirika kwenye jambo hili.
Wanatuathiri kutokana na wao wanachukua huko kwa bei ambayo wanaotaka wao, na akija huku wanauza kwa bei ambayo wanataka wao. Kwa hiyo sisi wanatuangusha.
Serikali nafikiri lazima ilete mkazo, na wako watu mahususi ambao wanasimamia utaratibu kwa kuhusu mgeni anakuja kufanya nini katika nchi hii. Kwa hao ndio wanajibika kulisimamia. Kama mgeni amekuja kufanya biashara, basi ajulikane mgeni amefanya biashara. Kama anakuja kwa ajili ya umachinga, aambiwe kwamba hapa yeye nafasi hiyo haistahili kuwepo.
Hata hivyo, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amesema anakwenda kuunda timu ya watu itakayobaini watu wote wanaofanya biashara eneo la Kariakoo kinyume na utaratibu uliowekwa.
Mwanzo tulitoa maelekezo kwa ajili ya utendaji katika ofisi ya wafanya biashara ili mradi waweze kuchukua hatua katika eneo hilo, lakini hata hivyo sasa hivi tunaenda kuunda timu maalum ambayo itaenda kufanya uchunguzi wa wafanyabiashara wote katika maeneo mbalimbali. Eneo la Dar es Salaam na Kariakoo hasa na masoko ya Dar es Salaam yatakuwa ni sehemu ya mfano, lakini timu yetu hiyo ambayo tutaiunda si muda mrefu, mtasikia inatangazwa, itaenda kufanya kazi kubwa sana ya kubaini watu wote walioingia na wanafanya biashara kinyume cha taratibu. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya ofisi yetu ya Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inaendelea kufanyika nchini mwetu.
Hapo jana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alimtaka Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Jafo kuhakikisha kuwa biashara ya umachinga katika eneo la Kariakoo inafanywa na Watanzania na sio raia wa kigeni. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.